Sio minuno, mikazo.
Kwa hiyo Pantev anaitwa meneja mikazo.
Pantev ni meneja mikazo, alafu wao wana minuno. Kwa hiyo tuone mtu wa kununa na mtu wa mikazo.
Sio Mohamed na Mudi hiyo.
Kwa hiyo wanapambana kuaminisha watu kwamba tumeingia chaka, lakini kwa nini wanaumia? Yaani sisi tumekosea, kwa nini wewe usifurahie makosa yetu ili uje unufaike nayo? Umeona? Kwa nini unaongea kwa uchungu? Wanaongea kwa uchungu kwa sababu wamemkosa Pantev. Baada ya kumfuata hivi mmemuuliza swali mwalimu? Amesemaje?
Nasema Simba is a big club.
Kwa baada ya kwenda kwa Pantev na baada ya kwenda kwa Pantev, Pantev akawachomolea na akachagua kuja Simba Sports Club. Sasa hicho ndicho ambacho kinawauma. Hiko ndicho ambacho kinawasokorokota hapa, hata maji hawanywi. Wametukalia kooni, Pantev anabeti. Yote hayo ni machungu kwa sababu wamemkosa na wanalazimika sasa kuendelea kuishi na foili hata kama hawapendani. Na sisi tayari tumeshamchukua Mwamba, yuko zake nchini Tanzania kwa ajili ya kwenda kuanza kazi.
Ahmed.
Tumemchukua kwa mkataba wa miaka 2 na amekuja na msaidizi wake ambaye anaitwa Bwana Simeonov. Simeonov, yani Simeon Nov. Na kuanzia sasa kila mwana Simba mbele yake anaweka Nov. Kwa hiyo Kinyago, Kinyago Nov. Kisugu, Kisugu Nov. Mangungu, Mangungu Nov. Magori, Magori Nov. K Mziwanda, K Mziwanda Nov. Ahmed Nov. Kila mwana Simba nakubali, kila mwana Simba anaongeza Nov pale mbele kwa sababu sasa tumeshakuwa wa Bulgaria. Ni mwalimu wa viwango vya hali ya juu sana. Tumempata na sisi tunajivunia hiyo na tunawapongeza kusema kweli viongozi wetu kwa kuwa na jicho la haraka. Kwa nini tumemchukua Pantev? Pantev mara baada ya kuondoka kwa mwalimu Fadlu Davids field, yani ambaye anadili na majukumu ya field pekee kwa maana ya uwanja wa mazoezi na uwanja wa mechi. Sasa tumehama huko kwa Pantev, yeye tumemwongezea majukumu. Anakuwa na jukumu jingine la kusimamia ustawi wa wachezaji kwa maana ya usajili wao, maslahi yao, na kama haitoshi kutoa mapendekezo na ushauri, nani asajiliwe, nani aondolewe, nani abaki, nani atolewe kwa mkopo. Kila kitu kuhusiana na wachezaji kinakuwa kinapitia kwa meneja Pantev. Lakini vile vile kuzungumzia maendeleo ya mchezaji mmoja mmoja na kutoa ushauri, lakini kusimamia technical staff wenzake wote kwa maana ya kusimamia kit manager, kumsimamia team manager, kumsimamia food manager, kuwasimamia watu wote wa masuala ya kiutabibu. Hiyo ndo inakuwa kazi yake yeye. Kwa hiyo tumemwongezea majukumu kutoka kuwa tu kocha na kwenda kufanya majukumu yote ambayo yanahusiana na kikosi. Na huu ndio utaratibu wa dunia nzima, hasa dunia ya kwanza iliyoendelea. Huku dunia ya tatu ndiyo inawezekana ikaonekana ni jambo jipya, ni jambo la ajabu, lakini kiuhalisia ni jambo ambalo lipo kwenye modern football. Na kwa kuwa Simba Sports Club ni timu inayoona mbele, tumelazimika kufanya hayo mabadiliko. Ni kama ambavyo zamani ilikuwa kila msemaji wa timu anaitwa tu afisa habari, afisa habari, msemaji na vitu kama hivyo. Lakini baada ya Simba kuintroduce meneja habari na mawasiliano, hivi sasa kila msemaji katika klabu yake naye anajiita meneja habari na mawasiliano. Yote hiyo ni Simba Sports Club ndiyo ilitoa darasa na elimu na kutoa mabadiliko mapya na kuintroduce meneja habari na mawasiliano, na wengine wote wakahama huko wakaanza kujiita na wenyewe meneja habari na mawasiliano, hata kama hawajui maana yake, lakini waliamua kuiga nini Simba Sports wamefanya. Kwa hiyo na hii tumehama, tunaamini na wengi pia watatufuata huko huko.
Kwa hiyo ni kuwatoa hofu wale ambao wameshaambiwa kwamba kocha mkuu hivi sasa kikanuni ni Suleiman Matola, huyu anakaa kama meneja.
Hizo ni kanuni tu.
Hizo ni kanuni, lakini huyu ni meneja mkuu ambaye ndani yake kwenye ile managerial kuna coaching staff, kuna coaching technique, kuna coaching mipango. Sijui umeelewa eh? Kwa hiyo utakapokwenda mazoezini utamkuta meneja anasimamia mazoezi. Utakapokwenda kwenye mechi utamkuta meneja. Popote utakapokwenda utamkuta Pantev anatimiza majukumu yake ipasavyo.
Ni ipi role ya Patrick Waimama?
Kuna kit manager,
Kama
umeelewa eh? Rare kocha akachukua ubingwa back to back kwa nchi mbili tofauti. Ndugu zanguni, hili sio swala la kawaida hata kidogo. Huyu ni meneja wa viwango vya hali ya juu mno. Walimu wote akitoka nchi moja kwenda nchi nyingine, atakapofika lazima ana struggle kwanza, lakini huyu mwalimu ametoka Cameroon amekwenda Botswana, mwaka uliofuatia amechukua ubingwa. Tukasema huyu mwalimu ana kitu cha maana na ana kitu cha ziada kweli kweli, huyu atatufaa. Lakini tukaangalia namna ambavyo sisi tumecheza naye kwenye ligi ya mabingwa Afrika, namna ambavyo alitu outshine, namna ambavyo alituzidi, namna ambavyo alikuwa bora. Tukafanya assessment ya wachezaji aliyokuwa nao, ni wachezaji wa daraja la kawaida mno, lakini ameweza kuwapa ujasiri, ameweza kuwapa ubora na kuweza kuwazidi maarifa wachezaji wakubwa wa Simba Sports. Tukasema hawa watoto wa Gaborone United, hiki sio kiwango chao cha kuzaliwa. Hawa watoto wamefundishwa. Nani yuko nyuma yao? Tukamkuta Dimitar Pantev. Tukasema huyu Pantev anatufaa pakubwa. Huyu tukienda kumpa wachezaji wakubwa wakina Shamu, tukaenda kumpa wakina Abraham Morris, tukamkabidhi wakina Jean Charles Ahoua na Mpanzu, timu yetu itakuwa tishio kweli kweli. Kwa hiyo tukagonga hodi tukamchukua. Kwa hiyo wasifu wake umetuvutia pakubwa kweli kweli. Na mimi niwaambie ndugu zangu waandishi wa habari, tegemeeni Simba mpya mno kutoka hivi sasa.
Ahmed Biliana narudi eh?
Ya pira biriani limerudi na tumelitafuta pira biriani kwa muda wa miaka mingi sana. Tumekuwa tukilisaka biriani letu kwa muda mrefu kweli kweli. Tumekwenda kulipata Bulgaria biriani. Yeah! Katikati hapo tulikuwa tunachanganya tu, leo unapata biriani, kesho kutwa unakula muhogo mkavu. Leo unapata sambusa kachori, kesho kutwa yake unakula mbaazi. Yaani ilikuwa mambo hayakai sawa sawa. Lakini sasa we are very confident kuwatangazia wanasimba kwamba biriani la mnyama limerudi. Uzuri wa huyu mwalimu, anacheza mpira wote. Anacheza mpira wa kasi ambao ndio mpira asili wa Simba. Anacheza mpira wa pasi nyingi ambao ndio Lunyas yenyewe hiyo ambayo iliasisiwa tangu zama za Sunderland. Anacheza mpira wa kushambulia na sisi ni watu wa magoli. Anacheza mpira wa kukaba, hiyo ndiyo kazi yetu ya msingi. Na anacheza mpira wa kisasa, mambo yakiwa magumu ana switch, anapiga pasi ndefu zinahama. Na sisi tunaye mtu kama huyo anaitwa Alassane Kante, Mr Transporter, anahamisha kutoka upande mwingine anakwenda upande mwingine wa kiwanja. Sasa Simba yetu is back.
Ahmed, wapo ambao wanasema
Anazijua, na akishamaliza kutimiza majukumu yake anakwenda kula bata. Kwa hiyo lisiwatishe hilo. Na amekuja Dar es Salaam kwenye mji wa maraha, ataenjoy vibaya mno.
Ahmed, swala langu la mwisho, kazi rasmi anaanza lini? Mara baada ya kuweza kutua.
Technically ameshaanza kazi. Yes. Mara baada ya kushuka hapa hii leo, moja kwa moja anaelekea Mbezi Beach kupata upepo wa bahari, atapumzika. Kesho anakutana na wachezaji, anazungumza na wachezaji, na baada hapo tunaelekea field kuanza utekelezaji wa majukumu. Ni kitendo bila kuchelewa.
Semaji, lipo jasusi ambalo limekuwa likivujisha taarifa zenu na kupeleka upande wa pili, na taarifa alizozitoa mara ya mwisho ni kwamba huko ndani moto unawaka, wapo viongozi wa
Ahmed,
Hiyo mimi siwezi kujibu michambo.
jasusi hilo
na waziona hizo.
Hiyo michambo ina watu wake wakina Dr. Kumbuka.
Wanaoandika unawaona.
Ni uongo.
Ndio wanaweza wakajibu vitu kama hivi. Mimi meneja wewe.
Simba kuko safi.
Ahmed, na kutoa nje ya hili.
Mimi kwanza nimefurahi adhabu iliyotolewa, na kilichonifurahisha zaidi ni kwamba imekuwa kwenye immediate action. Yani kitendo kimetokea na muda huo huo adhabu inatokea ili aliyefanya kosa aweze kufeel makosa yake. Lengo langu sio fulani tu wafungiwe. Lengo langu mimi ni vitendo vya kihuni visifanyike kwenye mpira wa miguu. Mimi natambua kwamba wachezaji wanategemea miguu. Kwa hiyo unapomvunja mwenzio, maana yake unataka kuharibu kitendea kazi chake. Viko vipaji vingi ambavyo vimeishia njiani kwa sababu ya kupata.